Kiongozi wa NASA Raila Odinga sasa anaitaka serikali kuzifidia familia za waliopoteza maisha yao baada ya kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya kumlaki alipokuwa akirejea kutoka Marekani mwezi uliopita. Cecilia Wakesho alihudhuria shughuli hiyo ya kutoa miili 16 ya watu mbalimbali waliouawa akiwemo Geoffrey Mutinda mwenye umri wa miaka 7 na ameandaa taarifa ifuatayo.
Hifadhi ya City mapema leo, kiongozi wa NASA Raila Odinga kaongoza kikao cha kuomboleza na kutoa kwenye hifadhi miili 16 ya watu waliopoteza maisha yao kwenye maandamano ya kumlaki alipokuwa akirejea kutoka Marekani mwezi uliopita. Miongoni mwao kulikuwa na wale waliouawa kwenye shambulizi tatanishi katika eneo la Kariobangi Ruaraka mwezi uliopita.
Kwa niaba ya viongozi wote ambayo wamefika hapa wa NASA, tunasema poleni.
Familia moja baada ya nyingine wakapokea bahasha ya shilingi 50,000 kusaidia katika gharama ya jeneza na usafiri ambayo imechukuliwa na muungano wa NASA. Wazazi wa marehemu Jeffrey Mutinda mwenye umri wa miaka 7 aliuawa kwa risasi alipokuwa akicheza nje ya nyumba yao kwenye mtaa wa Pipeline wiki jana, walionekana kuwa na machungu.
Tunachotaka ni ukweli ni kwamba tunataka tu justice ikuwe na mtoto atafutiwe haki yake, sababu si vizuri, si vizuri, na tuna machungu mingi, lakini yote tunaachia Mungu sababu hatuna vile tunaweza rudisha, we cannot reverse it.
Alizaliwa mwaka ile ambayo tulipata katiba mpya. Amepoteza maisha akiwa ako kwa nyumba, amepigwa risasi, na risasi ambayo imemuua ni risasi ya serikali.
Tumehakikisha postmortem zote ambao walikuwa wanaandika vibaya zimefanywa vizuri, na tumerudia postmortems nyingi sana, ili saa ile tunataka kutafuta haki yenyu tutapata hiyo haki.
Serikali ikilimbikiziwa lawama kwa kutochukulia kwa uzito maafa haya, huku Raila akiweka idadi ya waliouawa tangu uchaguzi mkuu wa tarehe 8 Agosti kuwa 215. Polisi nchini wameshikilia msimamo kwamba idadi kubwa ya watu waliofariki ilichangiwa na vurugu za umati wa watu.
Lazima serikali ijitokeze na iseme itatoa ridhaa, compensation.
Kwa mara nyingine alizungumzia suala la mazungumzo linalosukumwa na Marekani na kusisitiza ataridhia mazungumzo kwa masharti.
And we will not be intimidated. The Kenyan problems will be resolved by Kenyan people. Our friends can give us advice. Give those advice in private. Don't come and shout at us and tell us that we are going to violate constitution. Which constitution, my foot?
Alhamisi juma lililopita, mwakilishi wa Nairobi Esther Passaris na viongozi wengine walihudhuria kikao sawia na hiki ambapo familia 7 zilitoa na kusafirisha miili ya wapendwa wao. Familia hizi zinaposafirisha miili ya wapendwa wao tayari kwa mazishi, wanachotaka sasa ni haki kuwatendekea, kwani hata mgao wa pesa walizopewa kugharamia shughuli ya mazishi hayawezi yakapangusa majonzi ambayo yanawakumba. Cecily Wakesho, KTN News.